Mwalimu mwingine anaingia, siingii. Inakuja kunikutia saa 6. Wanagonga kengele.
Sawa.
Najitokeza nipo, alafu naenda nyumbani kula chakula cha mchana. Wanapumzika dakika 20, mimi tena 40.
Asante.
Saa 6 dakika 20 wanapumzika, naingia saa 7. Zinaingia saa 6 dakika 40. Mimi naingia saa 7.
Asante.
Kwa mwalimu utakayemkuta ndio huyo. Akiwa mkali siingii mpaka atoke. Akiwa mpole atajua nilikuwa chooni na darasa nilikuwa nilijua. Mabinti wale wake wachongee.
Vichapo.
Wakati mwingine mwalimu yumo darasani anafundisha ubaoni, wewe unajibana tu kwenye mlango. Kaa umekaa kwenye kiti. Darasa zima kimya.
Hakuna kusema.
Sasa wanaifahamu ratiba tangu la tatu. Tangu la tatu mpaka la saba, kwa sababu mimi la tatu ndio nilipokata rufaa kwamba mimi siwezi kusoma ili nije nifaulu.
Ndio.
What are you going to be? I'm going to be a farmer.
A farm to dig a shamba.
Sababu la tatu alikuwa analima na kupata ndizi na anakuwa na hela shuleni kuliko waliokazana na kitabu.
Sawa.
Mimi niko la tatu pale miaka 12 sijui 11 vile. Amen.
Ndio, amen.
Nitaenda kuiona shule kesho. Na hilo shamba.
Amen.
Na hilo shamba nililokuwa nalima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiona ni mwenye heri sana. Hapo jioni nikitoka la tatu naenda kuuza mafuta ya taa nyumba kwa nyumba. Shuleni nauza karanga na juisi.
Jiskola.
Nina hela za ndizi, nauza karanga na juisi. Jioni naenda kuzungusha mafuta ya taa. Ni mdogo ndugu zangu wengi wakubwa, mimi nyumbani nina hela, shuleni nina hela. Kwa hiyo kama nipiga vita tu walimu kwanza kukataza kuuza biashara shuleni.
Sawa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Kwa tangu la tatu mpaka la saba mimi usiniambie lazima kusoma kipindi fulani. Sikuwa na kipindi ambacho lazima kusoma.
Aise.
Ila wakati wa mtihani ni mara moja tu nikiwa la pili. Napo niliumwa miezi 6 ndipo nilikuwa 13.
Mara moja.
Mara moja tu nikiwa la pili. Akili hizi za kawaida hazikuwa na Mungu. Ni mara moja tu niliumwa, mkono ulivimba, mkono wa kulia wa kuandikia ulivimba, kuna kitu kilinichoma ukavimba na uchawi ulikuwa bila shaka. Ulivimba kwa nikawa siwezi kwenda shuleni. Kwa hiyo sikwenda shuleni karibia zaidi ya miezi 4. Ndio nikaenda kufanya mtihani.
Ukawa 13.
Nilipofanya mtihani nikawa 13.
Asante.
Toka hapo namba ya mwisho ilikuwa 7.
Mtumishi ameshangaa.
Namba ya mwisho ilikuwa 7.
Saba.
Sisomi madaftari yangu, nasoma ya wengine.
Sawa.
Ila ninaposoma kuna points nilikuwa naziandika. Katika maswali 25 naandika points si chini ya 100. Nikimaliza ile daftari kulisoma, narudia hizi pointi kuzisoma.
Sawa.
Nikimaliza, nikiingia kwenye mtihani, basi ninayekaa kushoto kulia kwake chambo ni kwangu. Na nilivyokuwa mnyima, madaftari nasoma ya watu, lakini mimi yale ninayoandika na kuwa mimi sikuwahi kuangalizia, pengine mtihani wa la saba ndio ambao nilikuwa nimeacha kwenda shuleni kabisa, nimeacha kuandika kabisa. Alafu mwishoni nikawa nasema ngoja nifaulu tu ili nijenge jina. Ndio nilipigia changu kwa aliyekuwa anaenda. Lakini kule chini sikuwahi.
Sawa.
Sikuwahi kupiga changu kwa mtu. Ila mimi kuficha. Kwa sababu nina uhakika. Na ndio maana somo ambalo nilikuwa sifanyi vizuri mimi ni hesabu. Kwa sababu hesabu hazina kusoma daftari la mtu.
Ni njia na kanuni.
Hesabu hazina kusoma daftari zenyewe, inatakiwa uifahamu kanuni.
Ndio.
Inatakiwa ufahamu kanuni. Ndio maana moja ya somo ambalo nilikuwa nashuka hesabu.
Hilo lilikuwa ni uhakika, lenyewe lazima niwe chini.
Ay, Baba.
Lazima niwe chini. Inaanza desimali za sehemu zile ambazo zilikuwa lazima zianze ya jumlisha, kutoa, zidisha, gawanya, desimali. Yaani hizo zote hizo za walizokuwa naanza nazo mwanzoni zile. Ile nilikuwa sikosi hata moja, ndio max yangu zile. Tukija huku mbele kwenye maumbo pale ID kipeo cha pili.
Tafuta thamani ya x.
Sasa niache.
Amen.
Nikwambie mimi kusoma ndani ya mwaka mmoja naweza kufanya mitihani ya form 2 na form 4. Na nikifeli nitashangaa. Na kama nitafeli basi mwaka huu mwingine unaofuata nitarisiti form 4, nitapiga na mtihani wa form 6. Mimi naamini ndani ya miaka miwili naweza kusoma madarasa yote 6 kwa akili ya kawaida. Ndani ya mwaka mmoja nikasoma chuo miaka yote mitatu, nikawa na degree. Uende ukishakuwa na degree hapo anasema unaweza ukawa rais. Kama maamuzi yote ya mwisho ya mtu atayapata akiwa rais. Mimi mjue mimi sio sizitaki bichi hizi. Mimi sio mwanadamu sizitaki bichi hizi. Mchungaji, kwa sababu umeshindwa ndio maana mimi sio huyo.
Amen.
Mimi kila analotakiwa kuwa nalo mwanadamu, ikiwa kweli ulitakiwa, mimi hakuna gharama nisiyoweza kulipa.
Ni kweli baba.
Hakuna gharama nisiyoweza kulipa kulifikia ile hatua.
Amen.
Ila ninachojua uamuzi wa mwisho wa ubinadamu wako na wa wengine sio kuwa rais.
Amen.
Na hata kama ni kuwa rais, njia pekee sio ya hicho kinachoitwa demokrasia tu.
Amen.
Iko na njia pia ya kimungu, na lazima aweko mtu anayeweza kaja akatokea kwa njia ya kimungu akawa na sauti katika jamii, ili watu pia wapate tu kujua yuko Mungu mwenye nguvu kuliko mifumo iliyokuwa imetegemewa.
Amen. Amen.
Na uhitaji wa juu kabisa sio kuwa rais.
Ndio.
Uhitaji wa juu sio kuwa rais. Sababu rais hata maamuzi ya maisha yake na ile hali aliyodhani angeikuta akiwa rais hajaikuta. Ile hali ya uhakika wa maisha aliyojua angeikuta hajaikuta. Na tunachotafuta hapa sio cheo gani uje uwe nacho.
Amen.
Tunachotafuta hapa ni ile hali ambayo utakuja kusema na nadhani hivi ndivyo nilivyotakiwa niishi nikiwa duniani.
Amen.
Na watu wengi watakapokuona watasema kwa kweli hivyo ulivyo ndivyo alivyotakiwa kuwa mwanadamu.
Amen.
Wewe kuwa picha ya binadamu na wanadamu walivyotakiwa